Mpenzi mtazamaji, kama kawaida yetu, mimi sio mwingine ni komediani wako yule yule Jay Mapozi, nikiwa na ndugu yangu Risasi. Kama kawaida, leo tukiwa kijiweni kwetu tunakuletea stori za hapa na pale, mada za kuchambua za hapa na pale, ili mradi tu ni kujaribu tu kuweka tu akili yako sawa. Hebu tuanze sasa moja kwa moja na tuje katika mada yetu. Ehe, Risasi. Mimi kuna kitu ambacho huwa kinaniumiza sana akili. Na nikasema leo katika Jumapili ya leo nitaomba kidogo nikiwasilishe kwako ili tuweze kukichambua. Bwana, mimi kuna kitu ambacho huwa kinaniumiza sana akili. Na nikasema sio vibaya kwamba tukija kukizungumzia hapa na watazamaji pia waweze kushusha komenti zao, waweze kutusaidia pia. Hivi wewe kama wewe binafsi, kati ya mwanamke mweupe na mwanamke mweusi, yani ni mwanamke gani ambaye ukipita naye njiani, ukapita naye barabarani, yani unaona yes, hapa ni na bonge la toto, yani hapa kila mtu atakuwa ananiangalia mimi?
Kwa mimi ndugu yangu, wala hata sileti makona kona wala siendi mbali. Mimi bwana napenda sana zile rangi za mtume. Naziita rangi za mtume. Kitu cheupe.
Kwa hiyo unapenda mwanamke mweupe?
Napenda sana mwanamke mweupe. Ya kwanza ninakuwa comfortable nikiwa na mwanamke mweupe.
Kwa nini sasa? Hapo mimi ndo napataka. Kwa nini uwe comfortable ukiwa na mwanamume na mwanamke mweupe?
Unajua kuna kitu kinaitwa yani rangi inakuwa inambeba mwanamke. Hata kama ni mbaya kiasi gani, ila akishakuwa tuna ile rangi nyeupe bado atakuwa mzuri tu. Usiombe sana ndo akaongezewa na vile yale mambo yetu yale. Mambo fulani hivi yani ndo balaa.
Kwa hiyo sasa hapo unamaanisha kwamba kuna mwanamke mbaya na kuna mwanamke mzuri.
Of course ipo. Unajua katika maisha
Mwanamke mbaya ukoje?
siwezi nikasema mwanamke mbaya ukoje.
Mwanamke mzuri ukoje?
Unajua kuna mwanamke ukutana naye hata kama hujamtongoza au yani hujawahi kumtongoza, ndo first time unaona naye tu mwanamke, yani nimekutana naye tu naye macho. Yaani kuna mwanamke ukutana naye mpaka moyo unadunda kwa kasi.
Lakini kuna
Ila kuna
pointi yangu hapo umeiroka. Nimekuuliza kwamba mwanamke mbaya yukoje?
Mwanamke mbaya of course, in short tunajulikana. Kuna mwanamke ukutana naye unatamani tu apite tu haraka.
Na mwanamke mzuri nitajuaje sasa? Yani sasa mimi sasa sijui kuhusu masuala ya wanawake. Hebu nitajuaje kama huyu ni mwanamke mzuri na huyu ni mwanamke mbaya?
Kwanza kusema masuala ambayo hujui kuhusu wanawake wewe, yani hilo usiseme hivyo, wewe sio Tarzan. Tarzan anaishi maporini huko ndio hajui masuala ya wanawake. Wewe utakuwa yani wewe in short kwamba wewe mwenyewe katika maisha yako ushakutana na wanawake wazuri na mwingine unajua kabisa bwana huyu mbaya, unamdanganya, tunampotezea muda wake. Ila wanawake wabaya wanapenda.
Nasikia wanang'ang'ania eh?
Kung'ang'ania.
Na unahisi kwa nini mwanamke mbaya akipenda kapenda?
In short anajijua yeye mwenyewe kama mimi ni mbaya.
Kwa hiyo nikichomoka hapo kupata mwingine.
Nikichomoka hapo kupata Unajua, yani ingekuwa kwamba yani hata mwanamke mbaya anahisi kabisa anapotoka kwake, kama anafanya kazi labda tuseme anatoka labda Kimara, anafanya kazi Posta. Anaweza akatoka hapa asubuhi wewe Mkimara hata atembee kwa miguu mpaka Posta, asipigiwe mruzi. Lakini mwanamke mzuri anaweza akatoka hapa labda na dukani tuseme ni miguu 20. Ndani ya hiyo miguu 20 ashapigwa hata miruzi 6. Kwamba kizuri kinajulikana.
Lakini mimi mbona kwa upande wangu napenda sana mwanamke mweusi. Hivi unajua kuna mwanamke, wanawake weusi ni wanawake ambao kwanza, yani una uwezo wa yani ukaingia naye popote pale. Tofauti na mwanamke mweupe. Kwa sababu kwanza ukiingia sehemu na mwanamke mweupe, watu wanaweza wakaanza, yule si mweupe, sio kajichubua, sio kafanyaje, sio. Lakini unapoingia ni sehemu na mwanamke mweusi, yani ni moja kwa moja kwamba yule mwanamke ile ni rangi yake, kwa sababu hakuna rangi yoyote ambayo inamfanya mtu kuwa mweusi. Hakuna cream yoyote ambayo inamfanya mwanamke kuwa mweusi.
Ni kweli. Kwa hiyo upande wako kwamba unapenda mwanamke mweusi uko sahihi. Na kuna sio kwamba mwanamke mbaya eti ni mweusi direct, kwamba kuna wengine weupe lakini unajua kusema yani huyu mweupe tu hapa yuko hivi. Angekuwa mweusi huyu
angekuwa balaa.
Kuna wanawake weusi wazuri, umeshaona. Lakini kwa upande wangu mimi hata ikitokea nimeletewa demu mweupe na mweusi hapa, mimi direct nitachagua ni mweupe. Mimi pia na mademu weusi na mademu weupe.
Una mademu wengi.
Hapana, sio kwamba na mademu wengi. Yaani short kwamba na nitajaribu kuweka sawa baadaye hilo.
Mpenzi mtazamaji, kama mlivyoweza kumsikia huyu jamaa anasema kwamba yeye ana mademu wengi sana, ni weusi, weupe, yani na anajua katika hao wanawake weupe na weusi ni yeye kwamba anapenda wanawake weupe. Bwana, wewe unasemaje wewe ambao unatutazama? Tuangushie komenti yako hapo, tuambie kwamba kwa wewe binafsi, wewe kama wewe, kati ya mwanamke mweupe na mwanamke mweusi, yupi ambaye ukiwa naye unakuwa comfortable? Ni mwanamke gani ambaye ukipita naye sehemu au ukaingia naye kwenye harusi, kwenye nini, kwenye nini, kwenye event tu yoyote, unakuwa comfortable, huwezi kumuogopa mtu yoyote, yani unajiachia. Huyu bwana amesema kwamba yeye ni mweupe, yani yeye
Ni weupe. Na mimi najua nitapata supporters wengi. Watu wengi tunapenda zile rangi bwana. Yaani tuseme uongo, rangi ya mtume ile from Dubai.
unapenda rangi eh? Bwana, dondosha hapo komenti yako mzee. Unaweza ukanitafuta mimi kwa Instagram natumia Jemapozi, TikTok natumia Jemapozi, na mwenzangu hapa atasema yeye mwenyewe.
Ila Instagram natumia kama official Risasi, Facebook official Risasi, TikTok official Risasi. Utanipata huko hivyo.
Bwana, tukutane katika awamu nyingine na katika mada nyingine. Hichi kipindi kinaitwa Stori za Kijiweni.